Karibuni. Karibu mgeni. Karibu ukae. Samahani. Samahani kwa kuwa nilichafua hali ya hewa siku ile tulipokutana pale kwenye makutano ya njia.
Kama wanakijiji wote ndio wako.
Chanuo, huyu ndiye ngariba wetu hapa kijijini. Kwa matokeo ya kijana yoyote katika mapenzi, huyu ndio mjenzi wa msingi. Mtani, huyu rafiki yangu anaitwa Chanuo.
Nilishawahi kumkosea huyu, maana nilichafua hali ya hewa tulipokutana. Sasa nimemuomba radhi. Mama, unisamehe.
Mtoto kusema maneno ya kikubwa kwa wakubwa, matusi hayo, matusi hayo. Michezo ya kitoto kucheza kwa wakubwa, kwa wakubwa, matusi hayo, matusi hayo. Kwanza mwana kaa chini, inakupaswa ukae usikie maneno, weka kichwani, shika na ushikilie, na tamaduni zetu na mila za kwetu.
Mjomba, sasa hivi chochote utakachosema mimi niko pamoja na wewe.
Sawa, lakini kwanza anatakiwa harudi nyumbani.
Sasa akirudi hapa atalala wapi?
He? Mbona unakosa mfumo mzuri wa kuuliza maswali? He? Ina maana umesahau kama huyu ndio yule unasema mtoto wa watu?
Lakini sio kwa hili. Ni bora abaki huko huko mwanamke mpya. Mimi siwezi mjomba.
Unajua kuna janga na tatizo. Hili bado ni tatizo dogo tu, siwezi kulipa ukubwa wa janga. Atalala utakapo.
Kupokea msamaha ngariba.
Moyo wangu umenisuta.
Kwa nini?
Nahisi kama nimemtukana.
Mwanangu kuwa uyaone ya dunia lipofikia na inapoelekea.
Nadhani hapo napakumbuka.
Mwanangu kuwa uyaone ya dunia lipofikia na
Nashukuru. Ila Batani, naahidi kurudi kwa ajili yako.
Usiyaone mughali ndani tukayahubika, tunazo kila dalili kumbukumbu kuziweka. Wanawake wa mjini wameacha asili zetu, waendekeza uhuni kufuata mila za watu. Wanawake wa kileo
Pole sana shemeji, lakini haya nayo yatapita tu, eh? Yasikufanye ukawa na moyo wa ujambazi.
Nashangaa kabisa, sijui ni nini hasa kilichomfanya mpaka amue kunisaliti,
Mi nadhani tungemsubiri yeye mwenyewe, kwa sababu yeye inawezekana akawa ndio msemaji mzuri kuliko mimi.
lakini hadi nguo zangu zile pale zimetumika katika mazingira ambayo mimi siyafahamu. Na huyu mwanamke ameamua kuacha manywele yake humu ndani ili mimi nijue uwepo wake.
Unayosema yote ni ya kweli kabisa, kwa sababu asili ya yule Chanuo ni ujeuri na ushindani. Ila shemeji, hiki ni kipindi ambacho msichana mwenzenu anahitaji msaada wa kumuondoa katika hali aliyonayo. Mimi niwaombe tu muyamalize kwa amani na upendo. Vile vile usimame kama mwanamke jasiri.
Sawa kutafuna, mimi nimekuelewa.
Pole sana bwana. Kwema kweli uko tokako?
Nitokako si kwema. Nimepita hapo nyumbani, nimemuona shemeji akiwa analia, lakini cha ajabu mkwe wangu sikumuona tena kwako.
Hilo la shemeji yako litaisha tu. Na hili la mkweo nimesaidia kulimaliza. Palipobaki ni padogo, nadhani unapamudu. Kwa sababu nimepita kwa Ngariba kanyambia yote.
Mimi taarifa zako ninazo Batani, na hapa leo nimejifunza kitu kwamba ni bora ukae na mtu mjinga lakini anafanya vitu vyenye akili kuliko kukaa na mtu mwenye akili hali ya kuwa anafanya vitu vya kijinga.
Mimi nikwambie kitu kimoja. Bado hujafika wakati wa kuomba na radhi. Lakini tusipue chungu jikoni wakati pishi bado halijaiva.
Soto kusema maneno ya kikubwa kwa wakubwa, matusi hayo, matusi hayo. Michezo ya kitoto kucheza kwa wakubwa, kwa wakubwa, matusi hayo, matusi hayo. Kwanza mwana kaa chini, inakupaswa ukae usikie maneno, weka kichwani, shika na ushikilie.
Ishia hapo hapo. Umefuata nini hapa?
Naomba nisamehe Bashite,
Yaani pamoja na uslay queen ulionao, unaenda kuuchafua mwili wako yule takataka yule.
naomba tuongelee ndani.
Ndani wapi? Sogea ni kuue malaya mkubwa wewe.
Wewe Bashite, sio msikilize.
Namsikiza nini huyu kahaba mkubwa huyu? Huyu kahaba tu huyu. Toka hapa bwana. Leo.
Hapo utakuwa unanikosea mimi. Chanuo, nenda ndani. Yaani sitaki kuamini kama leo umesahau kabisa kuhofia kwenda jela kwa upotevu wa huyu binti. Vile vile sitaki kuamini kama leo unathubutu kumuita mchafu mke wako mtarajiwa.
Uso wangu utaweka wapi mimi leo?
Uache hapo hapo, usiupeleke popote na wala usiwathiri kwa namna yoyote ile.
Kwa hiyo mjomba, wewe unafurahia mimi kutukana, si ndio?
Ndio. Matusi yanayokuja kwa njia ya vitendo yanabeba maana halisi ya mhusika. Vile vile sitaki kuamini umesahau katazo lako la kusema kwamba hawa wasichana safi tu. Leo unakwenda kufanya vitu ambavyo ukifanya masiara unakwenda jela.
Mimi bora niende jela tu kuliko kufanywa na ufanywa na yule mshamba tu yule.
Ha? Yaani usithubutu kabisa kwenda jela mjomba. Usithubutu. Kwa sababu kwa jinsi ulivyo laini hivi, ukienda jela watakushughulikia tu na watakuonesha maana halisi ya jando. Sasa usitake ujifunze kwa vitendo. Na kukataza tena, acha kumpiga mwanamke kwa viungo visivyostahiki. Vipo viungo vya kumpiga mwanamke na akakuheshimu.
Pole mume wangu, naamini sasa mwanao anaanza kukuelewa.
Hili sio jukumu, ni wajibu wangu na sitakiwi niishie njiani.
Mimi nilitaka kukushauri tu,
Sawa?
punguza ukali wa maneno ili kupima uelewa wa mpwao.
Nakuelewa sana mke wako. Tatizo bado hajapoa. Anachowaza yeye ni kuadhibu na sio kutafuta namna ya kumaliza salama. Sasa wewe unafikiri mimi nitakuwa na ngao gani tena nyingine?
Mi naona vitu vingine ungeviacha tu kuliko kuviundia tume ya mashambulizi.
Nimekatazwa kukata tamaa. Lakini hili kama nitaliacha hili, nina uhakika baadaye nitakuja kubeba msalaba mzito kuliko hata ule wa Yesu.
Yashapita. Na mimi naahidi hayatojirudia tena. Egulu, nakupenda.
Mimi nakushauri, muda mwingine inatakiwa upime majukumu ambayo unataka kuyabeba, vinginevyo utakuja kuwaumiza ambao wasiohusika.
Nimekuelewa sana. Na ndio sababu ya mimi kukuomba msamaha. Egulu, acha haya yapite kama yalivyopita mengine.
Najua ni namna gani moyo wako unaumia mjomba. Na pengine moyo wako unaumia baada ya mimi kukukataza kutafuta vyanzo vya kumwadhibu mwanamke wako.
Na hicho ndicho kinachoniumiza zaidi. Kwa nini unikataze kuonyesha wanaume wangu? Eh?
Limbi tangu mwanako ya kukaya wazee kuva nowela jingole ja miaka ino, jingole ja miaka ino, filimbi ja miaka ino, ndio maana vana vao swali vakundunda bwesa nangu kungunowela mwanako ya kukaya kujando kwa chikala vayaluka miaka ino vali va miaka ino vazeko kwa baba yao ungu wa miaka ino ndo maana vali vao vana vadigidigi mwali wa 2000